Uwe makini kuliko wakati wowote. Mimi sijajua wewe kama unajua nyakati tunazoishi. Tunaishi nyakati ambazo ni wenye maarifa tu watatoboa, ni wenye maarifa tu watapenya, ni wale wanaoijua vita na kuipigana, ni wale wanaoijua vita na kuipigana, ni wale waliowahi kukaa jangwani, ni wale waliowahi kuvuka mto Jordan, ni wale walioamua kuvuka bahari ya Shamu, watasurvive. Unanielewa ninachosema? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tunaziendea nyakati. Wazembe wazembe wale wa mpaka waamshwe, twende nyumbani mwa Bwana, hawatatoboa. Wale watu wote ambao ni wavivu wavivu wa kuomba, hautapasua. Dunia inageuka mbele ya macho yetu, sio dunia unayoiona tena. Unaliona neno la Bwana linakuwa kama mzaha mzaha kwa watu. Sisi tumesema ni mashujaa, tumeandaliwa, tumetengenezwa, tumesukwa, tumekuwa designed, tumehaliliwa kwa ajili ya saa ya wakati wa mwisho. Na ninaamuru kuanzia leo, yule ambaye roho ya uvivu wa kumtafuta Bwana imeingia polepole, roho ya vyura na uchafu ikutoke sasa. Pokea nguvu ya kumtafuta Bwana upya tena, na uanze upya tena. Watu duniani wanang'ang'ana wachukue mbegu za asili sasa hivi, dunia yote. Kule Norway mimi nimekuwa kule Asker, wamejenga ghala kubwa la mbegu. Lengo lao wanataka zile mbegu za asili zote duniani waziondoe. Limejengwa ghala kubwa la mbegu zote za dunia, za mbegu zote duniani. Yaani mbegu zote duniani zimekusanywa, zimewekwa kule, zinaweza kukaa miaka 200, 300 kwenye ghala. Mbegu zote za Afrika, mahindi, miti, mbegu zote ni benki ya mbegu. Mzungu baadaye anataka zile mbegu za asili ziishe, zibaki zile mbegu za kununua. Na ndio maana unapopata ile mbegu ya kununua, ukiipanda, wale watoto wanaozaliwa ukiwapanda tena hawaoti. Eti wewe unawaza tu kwamba ni technological development. No, ndiyo tunaenda utumwani, ndiyo dunia inapeleka kwenye utumwa pole pole. Utafika wakati mbegu hazipo duniani. Kwa hiyo wale sasa wanakuwa wanaleta mbegu gunia moja la mbegu, gunia moja la dhahabu. Mbegu. Kwa sababu kama hakuna mbegu hakuna chakula. Kama hakuna mbegu hakuna chakula. Na ndio maana unaona sasa hivi naona jamani tunataka mbegu zetu za pamba zile zinakuja mambegu ya zamani. Sisi ukilima pamba, ukimaliza kulima pamba, unavuna pamba, halafu zinakwenda kwenye ginnery, zinaondolewa zile mbegu, mbegu zinabaki, mnaletewa wakulima, mnapanda. Mahindi vile vile, mama zetu na baba zetu na bibi zetu wakivuna mahindi wanaweka kwenye moshi. Si kama nyie mama yako alikuwa, mamangu alikuwa anaweka moshi hapa, anaweka mahindi yale mazuri mazuri anaweka kwenye moshi hapa, ndio ya mbegu. Muda ukifika tunapukuchua, unapanda. Wazungu hawataki. Wanataka zile mbegu za asili ziishe duniani pole pole. Na sasa hivi wameanza kitu kinaitwa genetical pollination control. Genetical pollination control. Ni nini hicho? Ni mdudu gani huyo? Kwamba wanapokupa kwa mfano mbegu ya mahindi inapandwa, haiwezi kukua, haiwezi kutoa mbegu. Yale mahindi yanayotoka pale ukiyapanda hayaoti. Kwa hiyo mwaka unaofuata inabidi uende duka la mbegu ununue mbegu. Kwa hiyo sasa mtu anayenunua mahindi hayo, si unapanda yale umenunua dukani ambayo hayaoti, yanapokuwa yale mahindi, ili hindi lizae kuna kitu kinaitwa pollination. Pollination maana yake kunakuwa na nyuki wanachukua, wana pollinate, wanachukua hapa wanapeleka pale. Sasa yule nyuki akitua kwenye hindi hili ambalo mbegu yake ni ya kutengenezwa, akaenda kutua kwenye hindi ambayo mbegu yake ni ya asili, lile hindi na yenyewe linageuka, mbegu yake na yenyewe inakuwa ni ya kutengeneza. Umenielewa? Umenielewa?
Tayari inafanyika tayari. Genetic pollination, kwamba haya mahindi tumepanda, mbegu yake ni ya kutoka Ulaya, imefanyiwa genetic rehabilitation, tengenezwa kwamba kwanza atakaye ila awe ni mtu wa namna fulani, kuwaza kwake, fikira zake, mipango yake, watoto wake, lina genetic information ndani. Kuna taarifa ya kijenetiki ndani ya hilo hindi. Ukiula ugali wenyewe kuna taarifa ndani imo, inaingia ndani ya cell, ndani ya gene, kwamba wewe na wanao muwe watu wa namna gani miaka ijayo. Mimi nitakuwa yule yule niliyepangwa na Yesu kuwa. Kwa maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sisi tulio ndani ya Yesu Kristo, panda uwezavyo kupanda, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. We are protected by the fire. Wekapasha ta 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 ta. Hallelujah! Genetic pollination. Kwa hiyo mbegu zinaisha. Kule Norway wazungu wanakusanya mbegu, kuna benki ya mbegu. Nashukuru Mungu sisi kwa ajili ya nchi yetu kupitia waziri wa kilimo na Mheshimiwa Rais, na sisi tumeanza benki ya mbegu. Ndio. Na sisi tumeanza nini? Benki ya mbegu. Ndio maana ni muhimu kuwepo kwenye hayo majumba ya kutunga sheria. Na sisi tumeanza nini? Benki yetu ya mbegu za asili. Supige makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Unapanda katika nchi, vinakuwa, vinapokuwa mahindi hayo, genetical pollination. Hii hindi limetokea Ulaya au maharage au chochote au kikii, baadaye inatoka pale, anapotua pale ile chavua yule kama ni nyuki, anapokwenda kutua kwenye hindi ambao ni mbegu ya asili, na lenyewe hindi linageuka linakuwa genetically modified. No wonder sasa hivi asilimia kubwa ya vijana wetu sisi, vijana wa kule nje wanapiga kazi. Vijana wetu sisi wanabeti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Vyakula vyakula hivi. Mwangalie mwenzako usoni, muulize unakula nini? Inategemea utabaza nini baadaye. Ndiyo maana ni vizuri kila mtu awe na shamba lake. Uwe na shamba kwa ajili ya chakula chako, uepuke mavyakula ya ajabu ajabu haya. Vita ya dunia imehama kwenye bunduki, imeingia kwenye unachokula. Biological weapon, food weapon. Mtu akikulisha ameshakutawala. Sasa ulimwengu haujiendeshi. Kuna viumbe wanaoendesha ulimwengu. Sikiliza vizuri sana. Mkuu wao ni yule aliye katika ulimwengu. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Sasa twende pole pole. Elimu unazoziona duniani hajiendeshi zenyewe. Science unayoiona duniani haijiendeshi yenyewe. Artificial intelligence unayoiona duniani haijiendeshi yenyewe, inaendeshwa. Ulimwengu ni mifumo inayoiongoza dunia. Hapo sasa uwe makini tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Ulimwengu ni ile mifumo inayoiongoza dunia. Kwa mfano, mfumo wa afya duniani, mfumo wa afya duniani, mifumo inaitwa cosmos. Neno cosmos kwa Kigiriki ndiyo neno ulimwengu. Cosmos ni ulimwengu. Ulimwengu maana yake ni mifumo. Hebu sema mifumo. Sasa kuna watu hawajui mifumo. System. Hakuna system ambayo haina control point.
Hey, hey. Mifumo. Mfumo wa afya duniani. Ulishawahi kujiuliza kwamba hivi ilikuwa kuwaje mpaka mifumo ya afya ikawa hivi? Mifumo ya bima duniani, mifumo ya siasa, mifumo ya uchumi, mifumo ya fedha duniani, mifumo ya uchumi duniani, mifumo ya majeshi duniani, mifumo ya sayansi, mifumo ya artificial intelligence, mifumo, mifumo, mifumo. Unaambiwa bwana, sayari bwana, fata taratibu. Jambo lako liko vizuri, ila fata taratibu. Mifumo hii, mifumo ndio inaitwa ulimwengu. Mkuu wa nini? Wa ulimwengu. Mkuu wa nini? Mkuu wa nini? Mkuu wa nini? Wa mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya kijeshi, mifumo ya siasa, mifumo ya uchumi, mifumo ya fedha, mifumo ya utawala, mifumo ya afya, mifumo ya bima, mifumo ya sheria, mifumo, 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 mifumo. Hii mifumo ndio inaitwa cosmos, maana yake ni ulimwengu ambaye ina mkuu wake. Ina mkuu wake, haijiendeshi yenyewe, ina mkuu wake. Hebu sema kwa jina la Yesu, nampasua anayeongoza dunia, aniache niende kwenye hatima yangu. Majesty, worship His Majesty. Kerabakapasetete. Umeona eh? Kwa hiyo dhahabu iko kwenye dunia, almasi duniani, samaki duniani. Mifumo inayoiongoza dunia ina mwenyewe, anaitwa mkuu wa mifumo ya dunia, mfumo ya sheria. Umeshawahi kujiuliza kwa nini wanasheria maadvocate wanakakofia kofia kao keupe wanavaa hivi? Unajua maana yake? Unajua maana yake? Umeshawahi kujiuliza kwa nini kwenye afya ile alama ya afya ni nyoka yuko juu ya mti, nyoka? Umeshawahi kujiuliza maana yake nini? Nyoka na afya wana uhusiano gani? Mimi nakuuliza. Alama ya uzima duniani ni nyoka yuko kwenye kamti hivi. Kama Musa alivyomuinua nyoka nani? Mifumo ya uchumi, stock exchange, treasury bond. Unaona hayo maneno maneno tu, treasury bond, stock exchange. Hujui jamani ni nini, ni mnyama gani huyu? Nakwambia mimi bwana na treasury bond. Mimi bwana I am trading on the stock exchange na nafanya bitcoin. Hujui mifumo imetengenezwa. Alafu wewe tu uko tu yandolokoposapa berabarabasekeshata bebe bebe bebe, ili uingie kwenye utawala, uingie kwenye siasa, kuna taratibu zake. Huingii huko haupati. Ni taratibu, ni mfumo wa siasa. Wewe unasema tu Baba nipitishe, nipenye. Upenye kuanzia wapi? Ina mkuu wake wa dunia. Uchumi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ile ndoto yangu ya kuwa bilionea, mtumishi wako sasa niko tayari, napokea sasa. Uko tayari? Ina mkuu wake. Wenzako tunampasua mkuu wake, tunamwambia achia. Haleluya! Si kama unanielewa? Mifumo inawajua walio wake, walio wake inawapa ushirikiano, wasio wake inang'ang'ana kuwatema. Mwambie mwenzako hatemwi mtu hapa. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Sikiliza vizuri sasa. Mifumo ile ya dunia imesukwa. Mtu aseme ime, mtu aseme ime, mtu aseme ime. Ukijua mifumo ya dunia umemaliza biashara. Mifumo ya dunia, sikiliza vizuri sasa.
Mifumo ya dunia inaongozwa na Lucifer. Sikiliza vizuri sasa. Lucifer anaiongozaje mifumo ya dunia? Wako wanadamu. Shetani alipoasi mbinguni alishuka duniani. Wanaitwa malaika waliotupwa, fallen angels. Hao ni malaika ambao wameigawana dunia kwa vipande vipande. Ndiyo malaika waliotupwa wanaongoza mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya ulimwengu haijiongozi yenyewe. Sasa nisome maandiko machache machache, halafu baadaye kuna kazi tutafanya kwa sababu ya kuokoa wakati. Mwangalie jirani yako. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa. Hebu sema malaika waliokosa. Mashetani wanaitwa malaika waliokosa. Ni kina nani hao? Malaika waliokosa. Hebu sema malaika waliokosa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Malaika waliokosa. Malaika waliokosa ni theluthi ya malaika wote waliokuwa nakaa mbinguni. Lucifer alipotupwa akatupwa na theluthi ya malaika wote. Theluthi ni kiasi gani jamani? Theluthi ni kiasi gani jamani? Moja ya ngapi? Kama malaika walikuwa 100, theluthi ni kiasi gani? 33 hivi. Kama malaika walikuwa 100, shetani alipoasi akawashawishi theluthi ya malaika wote wa Mungu akaja naye duniani. Jamani, kutoka kwenye 100 wakachomoka 33, ni wengi, si ndio? Kitu gani kiliwaondoa? Shetani aliwapa hoja. Mungu mwenyewe yuko peke yake tu hapa. Sisi wenyewe tunatumwa tumwa tu, ni kutumwa tumwa tu. Twendeni bwana. Kwa hiyo aliposhuka kutoka mbinguni shetani akaja na theluthi ya malaika wa Mungu, walikuwa watakatifu, wakaja duniani hapa pa. Kwa hiyo mashetani unaowaona hapa wametoka mbinguni, wanajua mbinguni sikupita kawaida, wanajua mitaa, wanajua pa kwenda, wanajua mbinguni. Sawa sawa, Wakashuka naye hapa duniani, wanaitwa malaika waliokosa. Hebu rudia tena. Rudia tena. Nataka nikuondoe kwenye kuwaza kwamba mashetani ni vinyani fulani vinamikia. Ni wana akili, wana mipango kuliko mwanadamu, wana uwezo kiuwezo kuliko binadamu, wakashuka hapa. Lakini Biblia inawaita pia malaika wasioilinda enzi yao, ndio hao hao. Lengo langu ni kukuonyesha ulimwengu haujiongozi wenyewe. Kitabu cha Yuda sura ya 1 na mstari wa 6. Hapo ndio kwenye point hasa. Yuda 1:6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya ile siku kuu. Tumeona tena malaika wale mapepo mashetani wanaitwa malaika wasioilinda enzi yao. Malaika wasioilinda enzi yao. Hebu sema malaika wasioilinda enzi yao. Kwa hiyo tunapoongea mashetani ujue tunaongea kuhusu malaika wasioilinda enzi yao. Lakini utawaona tena kitabu cha Mathayo sura ya 25. Utawaona tena, tutawaangalia hawa malaika, nitakuonyesha sasa ulimwengu unaendaje. Ulimwengu unaongozwa kwenda kwenye mwisho wake. Mathayo 25 mstari wa 41, Matthew 25 verse 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele amewekewa nani? Ibilisi na nani? Amewekewa nani? Ibilisi. Na huyu Ibilisi ndiyo tuliyemsoma kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Huyo ndio Ibilisi.
Ibilisi ndio tumemsema aliye duniani, mkuu wa ulimwengu ndio Ibilisi, Lucifer, au jina lingine anaitwa Mungu wa dunia. Jina lingine anaitwa nani? Nisikilize, jina anaitwa nani? Mungu. Hebu sema Mungu wa dunia. Ana jina hilo, anaitwa mkuu wa ulimwengu. Ana jina anaitwa Mungu wa dunia, anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, anaitwa Lucifer, anaitwa baba wa uongo. Ana malaika zake. Hebu sema ana malaika zake. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Naomba tusome ule mstari wa 41 wote kwa pamoja kama kusanyiko la Bwana. 1, 2, 3. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kuume, wa kushoto, sorry. Rudia tena. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto. Anawaambiaje? Ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele. Ehe, aliyowekewa tayari. Hebu sema aliyowekewa, amekwisha kuhukumiwa. Umeelewa eh? Amekwisha kufanya nini? Aliyowekewa tayari. Nani? Ibilisi na kina nani? Malaika zake. Kwa hiyo Ibilisi ana malaika zake. Hawa malaika ndio wanaitwa mashetani au fallen angels. Kwa hiyo tunaona shetani ana malaika zake, na Ibilisi ndio mkuu wa ulimwengu, ndiye anayeongoza mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya dunia inaongozwa na Ibilisi na malaika zake. Sasa je, malaika wana nguvu? Malaika ni shupavu. Ukisoma kwenye Petro anasema wenye ushupavu, wenye kujikinai hawatetemeki wakiakana matukufu. Ule mstari unaofuata kwamba hata malaika ingawa wana uwezo na nguvu, malaika wana nguvu, wana uwezo. Mashetani waliposhuka kutoka angani na Lucifer, wamechukua dunia, wanaimiliki dunia, wakitaka dunia iwe koroni. Hebu sema koroni, koroni la shetani. Sasa ni vizuri sasa kujua mambo kadha wa kadha. Nataka ujue mambo kadha wa kadha. Malaika wanaposhuka, fallen angels wanaitwa, wanaweza kuishi duniani kwa fomu mbalimbali. Namna ya kwanza wanaweza kuishi, namna ya kwanza wanaingia ndani ya mtu. Hitaji la malaika wa giza la kwanza ni mwili wa mtu, kwa sababu hawawezi wakafanya kazi bila mwili wa mtu. The first, the priority, the need number one of demons, of angelic being, malaika wa giza, hitaji lake la kwanza ni mwili wa mtu. Kwa hiyo akishuka duniani pap, anaingia ndani ya mwili wa mtu, anamfanya huyo mtu kuwa intelligent, kuwa na uwezo wa kibiashara, wa kifedha, wa kijeshi, wa kiakili, wa kiutawala, mpaka mtu huyo afikie kuwa kiongozi wa taasisi, ili taasisi hiyo iongozwe na shetani akiwa ndani ya mtu. Halo? Halo? Narudia tena. Namna ya kwanza ambazo shetani anaongoza taasisi, shetani anaingia ndani ya mtu, halafu anatumia akili ya mtu, kinywa cha mtu, macho ya mtu, masikio ya mtu, mikono ya mtu. Unamwona mtu kabisa ni mtendaji kazi bora, kumbe ni shetani ndani yake anatenda kazi kwa uaminifu, ili hatimaye mtu huyu awe mkuu wa taasisi fulani, taasisi hiyo iongozwe na shetani. Ila wewe hautajua. Utajua tu aisee, bosi ni kiboko. Si bosi anapojua kupanga mipango. Namna ya kwanza, shetani anakuwa ndani ya mtu, anaingia ndani ya mtu, anaangalia nani ambaye ana uwezekano wa kuwa mkuu wa taasisi hii. Anaangalia, anaona huyu na huyu, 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 anaingia ndani yake. Kwa hiyo shetani anakuwa anaongoza taasisi, lakini akiwa ndani ya mtu. Macho ya yule mtu yanakuwa ndio macho ya shetani, mikono ya yule mtu mikono ya shetani, kila kitu. Ndiyo anaitwa amepagawa.
Shetani anakaa ndani, anaongoza taasisi au shirika au kampuni au institution, lakini shetani, ila nyie hamjui. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ambayo shetani anaongoza mifumo ni shetani mwenyewe, malaika anashuka, anageuka, anakuwa mtu 100%. Yani ni shetani 100%, lakini ameamua kuwa mtu, ila ni shetani, ni malaika, fallen angel. Unaona, kwa mfano, malaika ameshuka kutoka mbinguni, amegeuka kuwa mtu, akaenda nyumbani kwa Abrahamu. Alipofika nyumbani kwa Abrahamu, akapewa chakula akala, akapewa maji akaoga, akasemezana na watu wa familia hiyo na kuchati. Kumbe ni malaika ameamua kuwa na mwili. Kwa hiyo unapotembea waangalie watu. Unaweza kumwona mtu ambaye ndani yake kuna shetani anaongoza taasisi, au ukamwona mtu shetani kaamua kuwa na mwili ili aongoze taasisi, aongoze familia, aongoze kampuni, aongoze shirika, aongoze mfumo. Ninakuagiza unayeongoza mfumo wa dunia, hauna nguvu juu ya kanisa, umekwisha kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Sasa huyu malaika akatembea akaenda mpaka Sodoma na Gomora. Mtu akafika Sodoma na Gomora, akapokelewa na Rutu. Akaenda nyumbani kwa Rutu. Wenyeji wa Sodoma na Gomora wakamwambia Rutu, wako wapi wageni waliokuja kwako? Tunataka kuwaoa. Ila ni malaika. Malaika ameamua kuwa na mwili, akawa mtu, akatembea mpaka kwenye nyumba ya mtu, akaenda kulala. Kwa hiyo kumbe mashetani wanaweza wakawa watu, ukaongea naye, ukazungumza naye, ukachati naye, ukabadilishana naye mawazo, akaoga, akalala, akanywa, kumbe sio mtu. Na hawezi kukwambia kwamba mimi sio mtu, utaona matendo yake. Na ndio maana kama amekuwa kiongozi wa mfumo wa dunia, wale wenye haki kupenya, hauwezi kupenya kwa sifa za kidunia, lazima uchane chane vipande vipande, upasue pasue. Hebu sema pasua. Unanisikia eh? No wonder watu kwa kadiri unavyomcha Mungu ndivyo unavyozidi kuwa maskini. Hapo nashangaa, jamani, mimi mbona kabla sijaokoka nilikuwa na mali kabisa? Ni kwa sababu njia uliyokuwa unatumia kupata mali kabla hujawa mwana wa Mungu ni tofauti na njia unayotakiwa kutumia kupata mali kwa sasa hivi. Sasa hivi lazima uchape chape watu. Sasa hupigi mtu yoyote, upo tu. Baba Mungu, wenzao tunarekebisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu yeyote aliye kwenye njia yangu ninakotakiwa kuelekea, Mungu umesema katika neno lako kwamba nitakufundisha, ehe, nitakuonyesha njia uipasayo kuiendea, ehe, nikikushauri na jicho langu likikutazama. Mungu nionyeshe sasa, nifundishe. Mungu nionyeshe njia ninayotakiwa kupita. Hivyo ndio vita inapiganwa. Wako wasio wanadamu waliokaa kwenye njia yako ya kupata mume, ya kupata biashara, ya kupata mchumba, ya kupata mtaji, ya promotion. Pigana nao, ondoa mkono wa Lucifer, fyeka kwa jina la Yesu. Haleluya! Unanisikia? Malaika anakutana na Yakobo. Biblia inasema Yakobo alipokuwa anatembea akaona mtu. Hebu sema akaona mtu. Inakuja kujulikana baadaye kwa tafasiri zetu, lakini kwa tafasiri za Yakobo alikuwa mtu. Matukio mengi unayoona duniani yanaongozwa na malaika wa uovu. We mtu wa kawaida atatamanije mwanamke awe mwanaume? Si akili ya kawaida. Mimi nakwambia sio akili ya nini? Ya kawaida. Kuna nguvu iko nyuma yake inayoongoza matukio unayoyaona, na watu wenye nguvu wakilegea, matukio yanaijaza dunia.
Lakini ninyi ni wenye hekima katika ulimwengu wenu, msilegee, songeni mbele na kazi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona sasa kumbe malaika aliyeshuka, shetani anaweza kuamua kuwa mtu akawa kiongozi, akaongoza taasisi, na watu mnajua kabisa ni yeye, ila wenye macho wanakuwa wanaangalia, wanaona sio yeye. Alafu unasema tu jamani, kwenye taasisi na mimi nataka nifanye benki. Benki unajua maana yake. Na ndio maana unakuta mahali mtu anakuchukia bila sababu. Unawaza mbona mimi nafanya, anakuchukia bila sababu. Kwa nini? Sio. Anajua huyu mkimpa nafasi ya kupenya anapenya. Kuna ulimwengu unakuja, ni wale wenye macho ya kujua mtu na asiye mtu ndio watakaotoboa. Si kama kuna mtu amenielewa. Kuna ulimwengu unakuja na ulimwengu ule upo, ni wale wenye uwezo wa kujua, kwa sababu we unawaza, mi nashangaa bosi hanipendi, ananisingizia, things are against me. There's nothing is against you. Matters are created to be against you by hidden spiritual powers in human uniform. And you always think there's somebody against you. There's nobody who is against you. There are some spiritual powers behind every episode, every event, every matter that you meet, whether resistance, whether complications, whether bridge blockage. There are powers that resist you to go to your destiny. And I kick away that power. I destroy by the blood of Jesus. Hallelujah. Iko mamlaka iliyopangwa. Ukitaka kupenya inaleta maneno, ukitaka kupenya inaleta fitina, ukitaka kupenya inaleta wivu, ukitaka kupenya unasingiziwa jambo, ukitaka kupenya wanasema mwizi huyo, ukitaka kupenya hana tabia njema hiyo, ukitaka kuolewa huyo ni kahaba yule, ukitaka kuanza biashara msimpe mtaji huyo, ukitaka kusafiri unakosa passport. Natamka kuanzia leo, kila binadamu shetani aliyekaa popote, ama amepagawa ama shetani mwenyewe, na muamua kuanzia sasa, watu wote sema fire. Kaa kidogo. Kila mara ukianza jambo wewe inatokea complication. Niangalie mimi ninachokwambia. Wakianza jambo wengine inatokea complication. Ulipata mtaji kabisa wa kuanza kwenda China, corona hii hapa. Ulipata mtaji kabisa uanze kufanikiwa. Every time when opportunity opens for your life, something strange happens to you, and you always think it's a misfortune. No, it's a demonic calculation. I command miscalculation for all powers of darkness. Boom aloud. Hallelujah. Whoa. Every time when you plan something that brings prosperity to your family, calculations are done in the spiritual realm to distract your efforts. I command a miscalculation over missiles and ballistic powers of darkness. I command a miscalculation. Every means of darkness, I command it back to the sender by the blood of Jesus. Ninaamuru kuanzia leo makombola yote, kila wakati ukikaribia kufanikiwa linatokea jambo ama la uongo ama la fitina ama unasingiziwa ama kuibiwa ama hasara ama unaachwa. Kila wakati we unawaza haya mambo yanatokea yenyewe. Hapana, kuna makombola ya giza kutoka ulimwengu wa giza yanatumwa ya kuzuie. Naamuru kuanzia leo kila kombola iliyotumwa ulimwengu wa giza kuja kwenye biashara, kuja kwenye kazi, makombola ya kichawi, makombola ya kishetani, makombola ya kuharibu, ninayamuru kuanzia sasa na yageuza yarudi yalikotoka. Naamuru kuanzia sasa yatue mahala pasipotegemewa. Kila kombola la umaskini, kombola la magonjwa, kombola la aibu, kombola la wachwa, na ligeuzwa lirudi lilikotoka. Mtu aseme fire. Na wewe unawaza, baba, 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 niombeni. Na bahati mbaya, sio bahati mbaya, kila wakati muda wako ukifika, sikiliza nikwambie story.
Njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. This is the story. Hallelujah. I want you to sit down. Something is about to happen tonight. There's a misplacement, substitution of some powers controlling your prosperity. I am not talking about prosperity. I am not talking about success. I am talking about spiritual power that possesses your prosperity, restricts you to go to your destiny. And today we want to work it away. Naongea kwa habari ya mamlaka iliyoachiliwa ikuzuie usiende unakotakiwa kwenda. Yaani mambo yako yanapokaa sawa, unaona mtaji upo, umeshalipia tayari kwa ajili ya kwanza, jambo linatokea. Unaona kabisa, yani sasa hivi tayari niko tayari kwa ajili ya kwenda, na akili yako ilishajipanga, jambo linatokea. Na bahati mbaya linatokea kupitia watu unaowaamini kabisa. Lakini wewe unafikiri shetani hawezi kukaa katikati ya watu. Biblia inasema na wana wa Mungu walipokusanyika, yeye ndio mwenyewe yule. Nataka kusema kila silaha itakayofanyika juu yetu leo haitafanikiwa. Piga kelele, fire! Biblia inasema maana Ibilisi naye na watumishi wake wana uwezo wa kujigeuza. Hebu sema kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kuwa malaika wa nuru maana yake akawa mtu aliyeokoka mwema. Unamuona kabisa ni mwema, utukufu, habari yako, Bwana asifiwe. Kumbe ama ndani yake yuko malaika aliyeshuka kwa ajili ya kumiliki kanisa, malaika aliyeshuka kumiliki taasisi, malaika aliyeshuka kumiliki kampuni, malaika aliyeshuka kumiliki taifa, malaika aliyeshuka kumiliki taasisi ya afya. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, Mungu naye ameleta malaika wake kutoka mbinguni ambao na wao wamevaa sura ya wanadamu kwa ajili ya kazi. Mtu aseme haleluya. Ime inu limeinu liwa neno lako, oh, oh, oh. Kama vile jana lina nguvu leo. Sema, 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 ime inu limeinu liwa neno lako, oh, oh, oh. Kama vile jana lina nguvu leo. Nataka ukae. Nataka ukae. Liko jambo litampata mtu leo. Kuna uamsho unaanzia ndani ya mtu. Amka. Nasema amka. Nasema amka. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka 430. Ulipofika wakati miaka 400, kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, wazao wako watakaa katika nchi isiyokuwa ya kwao kwa muda wa miaka 400, na mimi nitawatoa kule na utajiri mwingi. Lakini walikaa miaka mingapi? 430. Ule muda ulipotimia wakati wa kwanza, Farao ndani yake, nje mtu, ndani shetani. Ana uwezo wa kuona wanataka kuondoka. Miaka 400 imekwisha kutimia. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nikagundua ile miaka 70 iliyonenwa kwa kinywa cha nabii Yeremia imekwisha kutimia. Miaka 70 ipotimia, mfalme wa Babeli ndiye akawashikilia hasa.
Ameshikilia kwa nguvu isiyo kifani. Wakati wako umetimia, ndiyo maana umeshikiliwa hasa. Safari hii tunaondoka, safari hii tunaondoka, safari hii tunaondoka, safari hii unakwenda, safari hii unakwenda. Haleluya! Safari hii biashara inakwenda, safari hii ndoa inakwenda, safari hii kazi inakwenda, safari hii kanisa inakwenda, safari hii nchi inakwenda, safari hii tunakwenda. Nasema safari hii tunakwenda, we gonna go. Tutakwenda na watoto na familia na mifugo yetu, tutakwenda. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Haleluya! Safari hii tunakwenda, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na mama zetu, tunakwenda na biashara zetu, tunakwenda na fedha yetu, tunakwenda safari hii na ipasua mifumo ya kishetani. Sema pasua. Yeah. Yeah. Ndio wamemua Yakobo, sawa. Wamemua Yakobo kwa upanga, sawa. Wakaona yapendeza, wakamkamata na Petro. Lakini tunasema mmeua Yakobo, not this one. Wamezuia yale, lakini sio sasa, sio sasa.